Tukio ambalo sitolisahau, nilifunga siku 3. Nimekuja pale tukasema tutoe sadaka ya shukrani, ilitoka shilingi 100.
Kwenye sadaka ya shukrani.
Shilingi 100. Nakumbuka mama aliyetoa ni Mama Upendo, anaitwa Mama Upendo, alimtuma binti yake Upendo akaiweka. Mungu alikuwa ananifundisha kitu. Pamoja na yote sijawahi kutengeneza mbinu za kuibia watu. Ile kanisa nikamwachia mchungaji mmoja kwa kufupisha story. Kipindi hicho nilikuwa kwenye grupu moja, mchungaji yuko Muleba, Bukoba, Kagera. Nilikuwa kwenye grupu anafundisha masuala ya mahusiano, mimi nilikuwa sijaoa. Nikaamua niende. Mdogo wangu alikuwa anaolewa, sio mdogo wangu alikuwa na matatizo. Mamangu aliota ndoto miaka 7 iliyopita kwamba anafunga ndoa ya kifahari, akampata mwanajeshi
Huyo mdogo wako.
ambaye ana cheo. Kweli walifunga ndoa ya kifahari. Nikaenda, nilivyomaliza sendoff yake nikaenda kuhubiri kule. Mungu akatokea, mchungaji akanipangia semina siku 7. Kapiga semina, watu revival, uamsho, watu wakajawa nguvu, wakafunguliwa vifungo. Of course si vibaya kusema, sijisemi mimi, ila hata mtu akiingia kwenye YouTube yangu ataona. Mungu alichonipa kitu kipekee. Mimi injili yangu ni kuhakikisha mtu anamjua Yesu na anafunguliwa na kuwa huru. Lakini kwenye swala la maombi mimi sichoki. Mimi nikikesha hapa na masaa 4 naomba tu, naenda kwa ruga ofisini au kanisani. Ndicho nachokijua mimi. Sina maisha mengine. Basi Mungu ni mwema. Nikafanya pale, mchungaji akanishawishi akaniambia toka kule Dar es Salaam unapata shida. Nilikuwa sijapata cheti changu cha chuo, nikashughulikia cheti. Mimi sikugraduate ujue, sikuvaa joho. Japokuwa nilipata upper second division 3.9 GPA. Na 3.9 GPA mimi. Ila sikufanya, kwa nini sikufanya? Hata mamangu siku moja amekuja kanisani nimwambia, mama unakumbuka nitumie hela ya kufanya wewe na baba mnitumie hela ya kufanya sherehe, kwa nini sikufanya? Nilienda nikatengeneza maturubai ya ibada. Nilitumiwa 200,000 na kitu 300,000, nikaweka kwenye maturubai yote. Alafu mama akaniambia nitumie picha, nikamwambia mama nitakutumia usijali.
Umeenda kutengeneza kanisa.
Kumbe tayari nimetengeneza kanisa. Basi bwana, Mungu ni mwema. Nikawa nimerudi Dar es Salaam, nifikiria mambo yote. Kule Mbeya kuna rafiki yangu mmoja ni usalama wa taifa, akawa amenitumia vile vyeti, nimevipata. Nikarudi Muleba nikamchia mchungaji. Mchungaji alikuwa vizuri, lakini nikaona anaanza kona kona, tumia mafuta mafuta nini. Kwa kweli mimi sikudanganyi, naamini Mungu anaweza kutumia chochote. Lakini tusiwajenge watu katika vitu. Si ndio hivyo? Kitu pekee kinachodumu ni neno la Mungu. Biblia inasema mambo yote yatapita, lakini hakuna mwenye uwezo kuondoa yodi hata moja, neno hata moja. Tuwajenge watu katika neno la Mungu, kwa sababu katika mambo ya mafuta, maji, vitambaa na takataka zote, hivi vitu vinatumiwa hata na mashetani, lakini jina la Yesu pekee ndilo linalodumu.
Amen.
Mimi kwa msimamo wangu kama mchungaji, naamini jina la Yesu linaponya. Na watu kupitia jina la Yesu hapa wamefunguliwa mizimu, wametembea viwete kupitia jina la Yesu. Sitaki kitu kingine. Ndio maana nikawa naikumbuka TAG. Kaambia kwa nini Mungu aliniambia nianzishe maono yangu? Si ungenifanya tu nikawa chini ya hao watu TAG au EGT. Si ndio hivyo? Ni watu ambao wana misingi imara. Ndio maana unaona kanisa la TAG ni kanisa ambalo halitikisiki. Hata akitokea mtu anataka kulitikisa, ni kanisa imara. Kwa nini? Kwa sababu namba moja, yule aliyeko juu pale, Dr. Barnabas kutoka mbali. Unajua mimi nina rafiki yangu yuko Marekani. Kanisa liloenda kuhubiri mtoka mbali, yule rafiki yangu alishare na mimi link ninayo, mkitaka nitashare na nyinyi baadaye. Kipindi anahubiri, anazungumzia Tanzania, nilifurahi sana. Unaona vizuri? Nikaenda Zanzibar. Yule jamaa alikuwa anakaa naye alikuwa anatokea Zanzibar. Askofu mmoja wa kanisa la Pefa, mtu mwema sana, akanipokea, akasema ufanye interview, ufanye kazi. Ikumbuke kwamba kipindi niko Mabibo nimefanya kazi nyingi zimeshindikana. Mimi mtumishi wa Mungu nishasikia sauti. Sio sauti ya kuota kama hivi mimi na wewe tunavyozungumza kwamba unafanya nini, nenda unafanya. Mimi na ndugu yangu ana shule kubwa kuanzia chekechea mpaka form 6. Siku namaliza chuo tu mimi ni mwalimu, ni graduate tena GPA kubwa. Alinishika mkono akasema njoo twende. Ni manager yeye ndio ameanzisha shule. Ingia hapa. Kipindi nasubiri benchi ili tupatane mshahara, sikia somo niambia unafanya nini hapa, nenda ukanitumikie. Nakimbia sauti, yani anayeongea umjui.
Sikia kabisa lakini huoni.
Yani sio kwamba moyoni sauti inasikika kama mnavyosikia. Ila anayeongea ufanyiji umsikii. Mungu ni wa ajabu sana kiukweli, sikudanganya.
Yaani unasikia sauti lakini humuoni.
Umuoni mtu tena, ni sauti fulani, sio kama ni kali, ila inakera moyoni, kama yani inatibua, unataka hata kufa. Yaani usipoisikiza, usipoikubali, kama unataka kufa.
Sauti ya Mungu. Sasa nimeenda Zanzibar. Yule mchungaji anaitwa Daniel Kuilemba. Sio vibaya kumtaja kwa sababu ni mtu mwema. Yupo chini ya makanisa ya Pefa. Pefa si unasikia? Akaniambia fanya interview. Ana shule. Utakuwa mchungaji kiongozi hapa kwa sababu yeye ni askofu yuko busy, nitatumika kwa sababu pia ana mtandao wa nje. Nimefika Zanzibar Kisauni. Nikaenda kufanya interview. Kipindi naandaa kwa walimu wanajua scheme of work na lesson plan. Niko ofisini ila Mungu ni wa ajabu. Alimtegeshea academic ametoka dakika mbili tu. Sasa tunasema unafanya nini? Nenda ukanitumikie Tanzania. Nikaacha kila kitu, nikakusanya vitabu nikaweka pale. Nikakimbia kwa bishop. Bishop akasema kama ni sauti ya Mungu usishindane naye, rudi utumike. Kanipa nauli nikarudi. Wakati narudi nikawa kwa mjomba. Mjomba sasa hivi ni marehemu.
Na pale ulipoondoka sasa ukaacha wale waliokutafutia walisemaje?
No, bishop nilimwambia bishop ndio mkurugenzi wa shule. Akaniambia wewe umeitwa. Namshukuru sana yule askofu. Kwa sababu pia alinisupport baadaye. Usishindane na hii sauti, nenda.
Akakuelewa kwa sababu alikuwa anajua.
Akanipa nauli na hela ya kula, nikapanda boti ya Azam nzuri kabisa, lisali moja na robo, nimefika Dar es Salaam, nikaenda kwa mjomba Msewe, sehemu inaitwa Gorani, nikakaa pale. Nimekaa na mjomba, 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 mjomba. Na kusanya nauli taratibu, nasikia sauti nirudi kule sehemu inaitwa Muleba Magata, nianzishe kanisa. Mjomba akiniachia 4,000 ya kula, sina kazi. Kazi zote ujue sio kila mtumishi ambaye anaweza akafanya kazi binafsi na akatumika. Kuna wengine wameitwa kukaa madhabahuni kama mimi. Mimi nakaa madhabahuni, siuzi mafuta, siuzi chumvi, hakuna kingine cha kuingia ofisini. Lakini Mungu ananitunza, nalipa kodi, naendesha gari, sina tatizo. Hela ya kula mimi kwangu si mimi, sio jaribu, sina shida. Lakini sijawahi kupata sadaka nje ya udanganyifu. Siwezi kupata sadaka nje ya udanganyifu. Na ikumbuka misingi ya imani ya TG na AGT. Sasa mjomba ananiachia 4,000. Kulikuwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Paul, anasoma chuo kikuu Dar es Salaam, engineering. Kamueleza situation yangu, kamwekea na CD. Hizo CD alizirekodi PTV. Namuonyesha, unaona hizi CD? Akasema, ah, kumbe mtumishi wa Mungu. Usijali, utakuwa unakula kwangu. Akasema yes. 4,000 naweka na ufikie unaweka 4,000 mpaka ifike 10,000, mpaka ifike 100,000. Maana siku 10 ni 40,000. Maana kama mwezi hivi. Kapata, nikapiga simu kule hivyo kwa nakaa chumba nalipia 40,000. Nikaenda kule, nikasafiri sasa. Yule mchungaji wa Kisauni akanitumia vitambulisho, kavipokea pale boti. Kwenye boti kuna mtumishi mmoja anaitwa Shedrack Paul Mabura, anahudumu TG, rafiki yangu alipata ushauri kufika, akanipa hivyo vitambulisho, nikaenda kuanzisha huduma. Haikuwa rahisi kama unavyodhani. Nimefika pale nikizani kwa sababu Mungu amenituma nitapata watu wengi. Nimefika pale siku ya kwanza nikapata familia moja tu. Nikasema nauza simu narudi Dar es Salaam. Nikauza simu, hela zipoenda sijui. Kwa Mungu anakusaidia kubaki pale. Nikaweka msingi pale Pefa, nikapiga injili kijijini, watu wakaokoka. Sasa wakati niko kijijini Mungu aliniheshimisha. Nilikuwa nasema vibaya kwa sababu nilikuwa bado kijana mdogo tu, miaka kama 29, 28, 27. Wanasema natembea na wake za watu kwa sababu shetani kwa sababu wengi waliokuwa wanakuja, ujue imani nyingi wanaokubali kwa haraka ni wanawake. Kuna sababu, hilo ni somo lingine. Huyu anatembea na mke wako nini? Lakini Mungu aliyekuwa na kila aliyekuwa anasema vibaya anapigwa na kuja kuombewa. Anayekubali kuokoka anaokoka. Kijijini, sehemu inaitwa Magata. Huwezi amini, nimekaa pale, Mungu aliniheshimisha sana. Sasa nikiwa pale Magata, Muleba, Kagera, nikapigiwa simu. Halo, habari? Salama, mimi naitwa Prophet fulani. Prophet nani? We ndugu yangu bwana. Yule jamaa alikuwa ananiita kaka. Mimi nikiwa Mbeya tulikuwa na umoja wa watumishi ambao tunafanya maombi. Na mimi Mungu anisamee sijisifu. Mungu alikuwa amenipa neema, kibali cha kuombea watu na kupona. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa ujue iko hivi. Mtu kama amepewa karama ya kuombea watu, watu wengi wanatamani kujua. Mimi nipo huku Chanika kichakani, huku ni kama kichakani. Lakini unaweza amini kuna wachungaji wanakuja kuuliza unafanyaje mpaka watu wanapona. Wapo wengi sana wanakuja kabisa, sikudanganyi. Wengi sana. Wengine Mungu ananiambia huyu sio sahihi, huyu nenda naye kwa kiwango changu na msupport ninavyoweza. Kwa sababu pia Chanika uchumi wake ni mgumu, lakini mwambia huyu mshike mkono huyu.
Mkodee speaker mpaka mwaka mmoja unatosha, atakuwa amechomoka. Wako wachungaji wengi wamepita hapa, nimewaombea na wamechomoka. Na wanavyochomoka mimi ndo furaha yangu, kwa sababu ufalme wa Mungu na unaongezeka. La msingi nikishajua namtumikia Mungu wa kweli, basi. Kapokea simu. Alinipigia simu ni mtu ambaye nilikuwa ni rafiki yangu na alikuwa anapenda kuiga vitu kutoka kwangu. Aliniomba nimfundishe huduma kwa sababu siku moja tunapita mtaani hivi ananisindikiza kama alivyokuwa Elisha na Gehazi. Nikamkuta dada mmoja amekaa barazani Mbeya pale. Nikamwambia dada habari? Nikamwambia naona una majini maaba yanakusumbua. Sababu nilivyomuona nikajua huyu ana majini maaba ya kuangusha watu. Nikamshika mkono kwa jina la Yesu. Akalipuka pepo. Akasema mtumishi ni hatari, nifundishe. Nikamfundisha ukitaka Mungu atembee na wewe uwe mtakatifu. Tafuta Roho Mtakatifu, omba, soma neno, jitenge na mambo ya dunia. Kweli jamaa yule nikamwacha yuko vizuri. Tulivyomaliza chuo, jua tulivyomaliza chuo, maisha ya chuo ni maisha ya utoto. Namba nikabadilisha, tukapotezana. Siku moja amenitafuta Facebook nikiwa Magata kijijini. Hapo huduma ni sio kwa kijijini, kwa sababu kijijini unakuta Jumatano sadaka 5,000. Ijumaa 5,000, no 2,000. Unakuta kwa wiki unajumlisha haizidi hata 20,000. Ila mimi Mungu alikuwa amenipa akili kwa sababu nilikuwa karibu na Ziwa Victoria, niliweka mitego ya samaki. Kwa kila siku nilikuwa nazalisha 12,000. 2,000 ya mtumbu, 10,000 ya mitego. Lakini pia nilikuwa na kituo cha maombezi kwa wakati mpaka leo eneo ninalo. Kama kuna mtumishi ananisikia anataka kufanya kazi, anataka nimpe eneo, ninalo. Sehemu Muleba inaitwa Katunguru. Vibali ninavyo mimi namiliki eneo. Hata iwe kanisa lolote ambalo namtumikia Mungu, nikishajihakikisha nampa bure kama sadaka yangu kwa Mungu. Lipo eneo. Nina mpango wa kuweka huduma, lakini kama anatokea mtu anasema nina uhitaji wa kupata eneo, nampa bure. Kwa sababu ni kazi ya nani? Ya Mungu. Mimi kazi ya Mungu siangalie FPCT, siangalie TAG, siangalie nini. Si ndio hivyo?
Na ili mradi ni Mungu wa kweli ambao
Ilimradi ni Mungu wa kweli. Na kwa sababu naheshimu TAG, kwa sababu ni kanisa ambalo nimetokea la mwisho nakuja, lilinifundisha kukataa uongo na kukubali ukweli. Na mimi pia nataka niwaambie watu wa TAG, japokuwa wanakuja hapa kanisani, mara nyingi huwa nawaambia hivi, kama Mungu amekwambia uhamie hapa, hamia. Ila kama umekuja kutatuliwa matatizo na kuombea, ila usikubali kwenda kwa watumishi wengi wengi, utaharibikiwa. Imani ulionayo ni ya muhimu sana. Basi bwana, nikiwa pale nikapigiwa simu, mchungaji, za siku salama, mimi ni prophet. Umeshakuwa prophet? Kwa sababu mimi nilikuwa simjui kama prophet.
Mpanda cheo.
Prophet mimi bwana, mimi ni mchungaji. Ujue prophet ni huduma ya pili, si ndio hivyo? Akianza mtume, nabii, mchungaji. Mimi bwana ni watatu, nanyenyekea. Wakasema wewe huwezi kunyenyekea, wewe ni kaka, wewe ni baba yangu, nisaidia. Naomba utoke huko uliko uje Dar es Salaam. Na kujaje Dar es Salaam? Kiukweli toka 2011 Mungu alinitokea. Niona mtumishi mmoja ananipaka mafuta mkubwa, ananiambia wewe utafanya kazi Dar es Salaam. Ila sikujua nitaifanyaje hiyo kazi. Unaelewa? Tena nikaota naambiwa nitatangaza injili yake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Ndio maana nilirekodi wimbo, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbali. Ninao wimbo. Sasa nilikuwa najiuliza nitaitangazaje? Ujue utumishi ni neno mtambuka, ni safari ndefu kama safari ya wana wa Israeli. Mungu anaweza kukusemesha leo. Yusufu anaota ndoto akiwa na miaka mingapi? 10 na ngapi? Na 7. Inakuja kutumikia akiwa na miaka 40, miaka 23 akiwa kwenye msoto, gerezani, amesindikiziwa, amebaka sijui nini. Si jambo dogo. Mchungaji akaniambia, bwana mtumishi yule, mimi nakualika uje kuhubiri semina ya siku 5. Kaanza safari, Mungu akasaidia nikafika Ubungo. Ubungo kipindi hicho stendi kwa Ubungo, nadhani unapaelewa Ubungo. Akaniambia chukua, akanitumia 150,000 nilipe roji. Sasa mimi kijijini 150,000 ni sadaka ya miezi 6. Sasa miezi 6 mimi na nitumie 150,000. Wakati huo sina speaker, nina viti 10 nipewa na jamaa mmoja anaitwa nani Kanyi. Ni Mkenya, anafanya kazi hapo kwenye kampuni fulani. Kanyi alikuja akanitembelea, alikuwa anasali Pefa, kaona kanisa akanitumia, nikanunua viti 10. Ofisi ilikuwa nimejenga kanisa la udongo, lakini juu miti udongo, lakini usingejua kama ni la udongo. Nitawaonyesha baadaye. Juu ni mabati mazuri kabisa. Hayo mabati nisapotiwa na yule mchungaji wa Pefa wa Zanzibar, mabati 23. Niliwezeka kwa mabati kama 60.
Kwa hiyo nyuma ikaweka vigara. Vigara unavifahamu? Vigara ni vitu fulani vinasukwa kwa nanili ya michikichi. Au michikichi, au unaweza kusukwa kwa michikichi au kwa minazi, au kwa miti ya miwese, si ndio hivyo? Kwa hiyo nikawa nimetenga hivi nyuma, ndo nasikiliza watu bure kabisa. Sasa kasema 150,000 yote niitumie. Natafuta roja 15,000 siku moja tu 15, nikisave itabaki kama 35. 35 nimepata viti hata 10, sababu kipindi hicho viti nyumbani kule vinauzwa 11,000. Kalala pale karibia na Vatican City Hotel, kuna lodge pale nikalala, sikumbuki jina. Asubuhi yule mtumishi akaja akanichukua, akanipeleka hoteli ya 150,000 kama sikosei. Kaanza kusema 150,000 yote mtumishi, mbona anaiharibu? Usangenipa mimi wewe. Mbona anaiharibu? Wiki nzima ananilipia.
Laki na nusu kila siku.
Mchungaji amekosea kwa kweli. Ninachotaka, nikitaka kuku inaletwa. Nataka soda fulani inaletwa. Basi kakaa pale Jumatano hakuna semina. Alhamisi mchungaji vipi? Ijumaa akaniambia jioni unafundisha viongozi. Akasema yes, no problem. Ijumaa akaja akanichukua. Siku ya kwanza ananipokea na gari tofauti na gari anayokuja siku ya Ijumaa. Mwenzangu unafanyaje? Mbona nilikuwa nakuzidi uwezo wewe? Mtumishi, neema ile ukitaka ujue tu utatoka. Yesu alisema nyakati za mwisho kutakuwepo na manabii wa uongo. Ukiona fake, original ipo. Si ndio hivyo? Mimi watu naweza nikawashauri. Sisemi kwa ajili ya kudhoofisha huduma za watu. Lakini haya makanisa yenye mfumo mzuri kama TAG, AGT, FPCT, PHM. Ukiona mtumishi ameibuka na nguvu, kuna Mungu wa kweli. So mimi naamini hakuna mtu anaweza kaibuka TAG akafanya ujinga wakamwacha. Si ndio hivyo? Atakemewa na atawekwa chini ya marudi. Hata mimi nilipo hapa nina baba wangu wa kiroho. Mimi najitegemea, lakini ninafanya kwa kumuogopa Mungu na baba wa kiroho. Nikijua nikikosea, baba wa kiroho yuko anasema unafanya nini mwanangu hapa? Mbona hii sio imani ambayo nilikufundisha? Narudi kwenye msingi. Sasa nikafundisha pale Ijumaa, Jumamosi akaniambia Jumapili jiandae. Jumapili nikaandaa ni ibada ya wasomi, yes yes no no no, wasomi wasomi. Kaenda pale nikahubiri. Mimi popote ninapohubiri naombea watu. Na Mungu waga anafanya kitu. Lakini pale nijisikia nisiombee. Ujue kama NY TV inafuatiliwa na watu wengi. Na mimi ni mdau sana wa kufuatilia NY TV. Kuna mchungaji mmoja ashanitia nguvu ya kufanya kazi. Anasema alitunzwa na mtu mmoja. Mungu alimuinua mtu mmoja akamtunza. Simkumbuki mchungaji gani. Alisema mtu mmoja tu alimtunza. Akamwambia mchungaji, msiogope kufanya kazi ya Mungu. Ilinipa nguvu. Chanika kuna mazingira magumu ya kiuchumi. Lakini sijashawishika kutoa za watu hela na naishi. Nina gari. Hii gari mlioiona, hiyo ni gari ya pili. Gari ya kwanza ilitoka Japan, ilikuwa na Forest XT yenye engine kubwa yenye mafuta. Ile ilivyoharibika turbo, fundi akanishauri iuze, nikanunua ST. Leo na ST. Lakini naendesha gari kila siku. Mimi kila siku kanisani naweza nikaja mara mbili au mara tatu. Naweza nikaja asubuhi saa 12, saa 2 nikaenda kula nyumbani, nikarudi kukesha kanisani. Asubuhi nikarudi kulala nyumbani. Sijawahi kuweka mchango wa kumchangia mchungaji mchango wa gari. Hiyo biashara mimi sina. Mimi namwangalia nani? Mungu aliyeniita. Na uhakika naye kama alinizuia nisifanye kazi, najua ana uwezo wa kufungua milango ya baraka. Ndio maana jana siku ya Jumapili ibada walikuja watu wanaoishi Marekani. Mmoja ni Mtanzania, mwingine ni Mkongo. Mkongo aliniona kwenye TV akaja mpaka hapa. Jana alikuja kuaga kwamba anarudi Marekani. Mwingine anapozungumza saa 9 ameshapanda ndege anaelekea Marekani. Jumapili hii napokea mgeni kutoka Marekani, anakuja kuchumbia hapa kanisani. Anakuja kuoa, anamfungisha ndoa kanisani. NY TV kama mtakuwa na nafasi tarehe 2 mwezi wa 3 mje muone kitu ambacho kinafanyika. Ni mtu ambaye ametoka mbali, anakuja kukaa miezi miwili. Namtukuza sana Mungu. Sina cha kumpa kwa sababu sijafanya ujanja. Ninasema kwa sababu najiamini. Sijawahi kutapeli mtu, lete sadaka nikuombe. Sifanyi biashara hiyo. Mimi nafanya kazi ya Mungu aliyeniita na muangalia Mungu aliye hai. Unaona? Sasa mchungaji yule Jumapili nikahubiri, akarudisha nyumbani.
Hakuna mpenyo wowote ambao unauona, sio kitu chochote. Matatu nitakupeleka kwangu, akanipeleka kwake. Ana magari 7 mpaka 8. Ana V8, VX, sijui nini, Prado, ana TX, ana mama, ana Nissan Patrol, ana Harrier, ana Kuruga, ana magari, ana Mercedes Benz. Ila sikuingia nyumbani kwake, sio kwambia hiyo hapo, hiyo hapo, yani ni short, twende. Tukaenda tukafika. Sasa ikumbuke imelipwa mpaka Jumanne, mpaka Jumatatu mwisho ndo mwisho natakiwa niondoke. Tumerudi saa 3. Sasa mtumishi nakuongezea 150,000 ulipe, kanipa hela. Hiyo hela ilikuwa kama inakimbia kwa sababu nipa hela ya injili nini na nini kama milioni 1 na kitu. Ndio hela yangu ya kwanza kukamata. Kumbe ni hela za shetani. Biblia inasema shetani muongo na ni baba wa uongo. Watumishi wa Mungu tunaomtumikia Mungu. Kama kweli Mungu amekuita, vumilia. Vumilia, matunda yapo. Mimi sijayapata matunda, lakini kwa umri wangu miaka 30 na kitu bado ni mdogo. Wako watu wamefanya kazi wakina Moses Kulola, wako watu wamefanya kazi wakina Emmanuel Lazaro. Nina kitabu ila sema hapa sina. Siku moja nitakupa. Kinaitwa Maisha Yangu, ambayo kimeandikwa Emmanuel Lazaro. Jinsi Mungu alivyokuwa anamfadhili. Kuna watu wakina Mtoka Mbali, umri ni mkubwa, miaka 50 na kwenda. Wamefanya kazi ya Mungu na kwani wamepungukiwa? Si Mtoka Mbali anaenda Marekani kama tu kama Chanika na Kariakoo. Basi akaniambia tutawasiliana. Nitakupa mtumishi wa Mungu unafanyaje na mimi? Unajua ukiona mtu amefanikiwa unatakiwa uwe karibu naye. Akaniambia usijali. Nitakuelekeza. Basi alivyoniachia hiyo hela nikasema 150,000 nilipe hapa niendelee kukaa hapa? Hapana.
Naanza kwenda kuongeza viti vijijini.
Lakini nikachukua 15,000 nikahamia Sinza Tandale Vatican, nikalipa 15,000. Ile 15 ilikuwa na IC tu kama ofisini kwangu. Nikakata nikaenda nani Ubungo, nikakata tiketi. Asubuhi nikaamka na bodaboda yangu 2000 3000, nikafika pale nikaondoka. Nikafika Muleba saa 3 na dakika saa 3 nikafika Muleba saa 6 madakika. Nikaoga saa 10 nikaenda kanisani, watu wakashangilia, mchungaji mchungaji. Kwa kweli walikuwa wananipenda kwa sababu hata mimi hapa napotumika natumika kwa moyo wote. Mimi pamoja na kipato kidogo sana, lakini kwa sababu nimeitwa kumtumikia Mungu na kisha mimi sipendi mshirika aliye njaa. Unajua kuna vitu vinahitaji maombi, vingine vinahitaji fedha. Wewe ni mshirika wangu, mtangazaji, umekuja kusema mchungaji, nina njaa, sijara na watoto wangu watatu. Baba yao ameshafariki, amewatelekeza. Sitakiwi nikuombea, natakiwa nitoe 10,000 nilionayo nifanyeje? Nikupe. Mimi naamini kwenye kutoa, kwenye kutoa. Kidogo nilicho nacho nakitoa na Mungu aga ananitunza. Sasa bwana, nikawa nimefika kanisani, watu wakashangilia. Mimi na kawaida, kwa sababu Mungu kama unizuia nisifanye huduma, nisifanye kazi, naamini umeniandalia mazingira mazuri. Na mkaga saa 1 kamili niko ofisini. Kaingia kwenye ofisi yangu ya vigara pale na mapazia pazia, nimekaa na kameza na kakiti. Nikaona simu inapigwa, rrrr. Mimi ni dokta fulani kutoka sehemu fulani, namba yako nimepewa na rafiki yako fulani. Oh, sawa, aliambia nataka nikusaidie kama nilivyomsaidia, ila wewe nyota yako ni kubwa. Mimi ni wakala wa Illuminati. Illuminati ni nini? Nikakata simu. Kipindi hicho nilikuwa na Tecno inaitwa Tecno K7. Na yenyewe nilinunua kwa mtu, nilinunua 180,000. 180,000 nakumbuka. Ilikuwa na makreki, nilinunua 180,000. Na hiyo pesa nilipataje? Nilimwombea nesa aliyekuwa amerogwa ananuka, huyo nesa alikuwa ananuka kinyesi. Anapiga perfume kali. Bado ananuka kinyesi. Alikuwa anaenda kazini kwa kodi taxi, ananuka kinyesi. Mpaka mume wake alimwacha. Ni nesi dada, mama mzuri kabisa.
Ilikuwa mapepo.
Mapepo wamemloga. Nikamwambia kinyesi kakoma. Akanipa 250,000 ya shukrani. Sasa 250,000 nikatoa 180,000 nikanunua hiyo simu. Nikagoogle what is Illuminati? Illuminati is a devil worshippers group. Lakini kulingana na shida ninazopitia kijijini na nasikia nashawishika. Ingia, ingia. Jamaa akaniambia nimetumwa nikusaidie. Wewe si wa kwanza kujiunga. Nitumia picha za watumishi ambao wako Illuminati na Freemason. Sababu Illuminati na Freemason ni pacha, ni kama Doto na Kurwa. Unaelewa, sawa sawa na benki.
Unajua benki lazima zipanue wigo. Kwa sababu sana mitandao kuna Voda, Tigo, M-Pesa. Wakaniambia unaogopa eh? Tunakutumia watumishi ambao wako, wakanitumia picha za watumishi na video ambazo wanawekewa wakifu. Kwa Kiingereza inaitwa consecration. Wanawekewa wakifu. Nikawaona na wanawajua na ni watu ambao wanaheshimika maarufu. Ndio maana Biblia inasema siku ya mwisho watasema tulitoa pepo kwa jina lako. Lakini Yesu atawaambia ondokeni, mimi sikuwajua. Watu wengi wanashawishika na miujiza. Miujiza ipo ukiamini, ukikubali. Na kuna watu ambao wako ndani ya makanisa wameokoka miaka 10 lakini bado wanafuata miujiza. Nataka nikwambie miujiza ni kwa ajili ya watu wasioamini. Tulia kwa mchungaji wako ulipo. Mimi nawashauri wote ambao wako kwenye makanisa sahihi, FPC, TAG, AGT na kadhalika. Tulieni. Ukiwa mwaminifu Mungu atakutokea mwenye, hata asipomtumia mchungaji anaweza kukutokea mwenyewe akakuponya. Basi ndugu mtangazaji, nikawa nimetumia masharti 11.
Unaangalia NY TV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NY TV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NY TV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NY TV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NY TV, kituo bora cha matangazo.